Tuheshimiane bro.
Mimi naheshimiana na mamangu.
Mke wangu hapo.
Ndawavuruga mimi, mnajidai. Alafu wewe Achana mimi bwana.
Wewe nani? Kwa nini unampiga mume wangu? Unampiga mume wangu. Kwa nini unampiga mume wangu? Mume wangu. Pole baby. Pole. Asante kwa siku nzuri ya leo. Hakika imekuwa ni siku ya baraka sana. Mungu, wewe kwangu ndo tumaini langu na kutumainia wewe. Hata sasa wewe bado ni Mungu kwangu. Nina kila sababu ya kukushukuru. Wewe ni muumbaji wangu. Asante Mungu, sina cha kusema mbele zako. Asante Mungu. Hata katika nyakati kama hizi Mungu bado uko pamoja na mimi. Huniachi, haunichoki. Mungu. Hakuna kama wewe Mungu.
Dada. Dada. Samahani mara moja.
Kaka huyo.
Za kwako?
Ni nzuri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za wewe?
Salama tu, sijui wewe.
Niko vizuri. Mbona genge leo hujafungua vipi?
Leo nimechelewa kwenda sokoni. Hata hivyo naona kamtaji kangu kama kameyumba kidogo. Kwa hiyo kuna pesa fulani nasubiria. Maybe kesho naweza nikaenda.
Alafu mbona nilikupa namba za simu hujanicheki wala nini?
Ni kweli sijakupigia, sikuwa na vocha chaji. Si unajua mazingira yenyewe kama haya. Sijaweza kuchaji simu.
Vocha? Mbona vocha kitu kidogo tu hicho jamani. Unashindwa kunipigia kwa sababu ya vocha? Ah, masiara hayo dada.
Kaka, vocha ni kitu kikubwa. Unajua nahitaji pesa, yani inanibidi niweke pesa ndo nikupigie. Kwa sikuwa na pesa kununua vocha. Lakini sio mbaya, muhimu tumeonana, hakuna shida kaka.
Kwani dada wewe ni mwenyeji wa wapi? Maana naona tu hapa.
Hapa mimi sio mwenyeji sana. Mimi huku ni mgeni. Nilikuwa nakaa na kakangu huko kunaitwaje, my God. Nilikuwa nakaa na kakangu maeneo ya Mbezi Beach. Kwa hiyo kulitokea vitu kidogo vya kifamilia, ndio hivyo. Mimi sasa hivi nimeamua nije huku nitafute maisha, niko huku napambana.
Kwa hiyo sasa hivi uko huku?
Ndio. Wewe ni mwenyeji wa huku?
Ya, mimi naishi maeneo haya. Mwenyeji wa ile eneo hapa, Kongwe mzawa.
Wow.
Tupo hapa miaka mingi na nini.
Okay. Sawa. Nimefurahi kukufahamu.
Eti, nimefurahi sana.
Asante.
Samahani, nikumbushe jina lako nani?
Hii kaka Johnson, mbona mimi nakukumbuka? Mimi naitwa Mage.
Mage.
Ndio.
Ah, okay. Una jina zuri.
Asante.
Jina lako zuri, Margaret.
Ndio.
Ah, sasa Mage, tangia nilivyokuona hapa nikipita mara kadhaa na kuona uko hapa, Binafsi nimevutiwa sana na wewe. Sijui tunaweza kuwa marafiki, kuwa na ukaribu fulani hivi.
Kivipi yani kaka Johnson?
Nimekuona mara kadhaa hapa na tangia nilivyokuona hapa na tabia zako pia nimejaribu kufuatilia, japokuwa sio kwa upana sana. Nimejaribu kufuatilia tabia zako, nimegundua kwamba ni msichana mzuri mwenye tabia njema, una tabia nzuri. Kwa ujumla tabia zako pia zimenivutia kutamani zaidi kukuoa wewe na si mwanamke mwingine. Tafadhali nakupenda sana Margaret, nahitaji tutengeneze maisha na wewe. Nakupenda kweli. Ni mwanamke mstaarabu, mwanamke mpole, unaonekana mchapakazi, unajituma, una heshima. Kwa kweli nahitaji kuishi na wewe, nahitaji kukuoa, na bila shaka hata nikikupeleka kwa mama yangu atakufurahia na atakufurahia sana.
Johnson, mimi nimekusikia, nimekuelewa.
Naam.
Umeniambia maneno mazito sana mazuri, lakini yote juu ya yote, ngoja tumshirikishe kwanza Mungu. Kama itakuwa ni mpango wa Mungu, basi atatubariki, itakuwa hivyo. Na kwa sababu niko na namba yako, tutawasiliana.
Okay, sawa, haina shida. Ngoja nikupe muda kidogo wa kusali kama ulivyosema, lakini mimi nategemea majibu mazuri kutoka kwako.
Na pia usali.
Sawa, haina shida, mimi nasali, ila mimi naamini majibu ya Mungu. Mungu anapenda tuwe mume na mke.
Kaka Johnson.
Kweli. Basi sawa, ngoja nikuache, nataka niende hapa juu mara moja, kuna mtu hata nikaonana naye, ninaamini tutawasiliana, namba zangu nazo. Hata kama una vocha usije ukashindwa kunitafuta kwa sababu ya vocha. Hata kama una wewe ni bipu tu unitumie message, mimi nitakupigia.
Okay, sawa.
Basi sawa.
Ah, asante.
Aya, poa Margaret.
Bye Johnson.
Aya, poa.
Bye.
Aya.
Vipi Dokta, mambo yanaendeleaje?
Anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu, kwa hiyo subiri. Atakaa sawa.
Action.
Mama, mamangu mie. Hayo yale sasa ni. Nitaka kwenda kuolewa. Huyu kaka umemwona?
Nimemwona.
Umejibu vizuri mamangu. Ndio mchumba. AKA mkweo mtarajiwa. Anaitwa M.
Kwani yeye hawezi kuongea?
Karibu.
Asante. Kama alivyokuambia mwanao, naitwa M4. Yeah.
M4. Haya mwanangu. Unafanya kazi gani?
Maisha yangu ya kuungaunga tu, kazi zinabadilika na nini, lakini cha muhimu mwanao si apate kula na aweze kwenda choo.
Haya. Unaishi wapi?
Naishi Tandale kwa tumbo.
Uko Tandale kwa tumbo mwanangu. Umejenga, umepanga,
Naishi magetoni, nimepanga na washikaji.
Mama na yeye bwana, maswali mengi, mtu kama kituo cha polisi jamani.
Kelele. Naongea na wewe, naongea na huyu.
Hasa kama mama mgeni ndo kwanza amekuja jamani, afu unaanza kuuliza maswali yote hayo. Mama sijui umepanga umefanyaje? Mama sijui umepanga, sijui umefanyaje? Maswali gani mama unauliza mgeni?
Huyu mwanamume wangapi kumleta hapa nyumbani? Mwanamume ngapi?
Sasa mama jamani, haya maneno jamani yani yanatokea wapi mama?
Hebu na wewe. Huyu mwanamume wangapi kuniletea mimi hapa nyumbani?
Lakini mama jamani, sio mwenyewe jamani, mbona unakataa?
Wangapi kuniletea?
Wasita, lakini si unakataa mwenyewe.
Na hujawahi kuniletea mwanamume mwenye akili timamu. Wote wanaume wote akili zao zieleweki. Wewe unadhania huyu anaoa au? Unadhania kuoa au?
Mama naye bwana.
Wenyewe wanaishi magetoni. Kuoa akikuoa, unakuwa mke wa kwake yeye au wa getoni huko. Mbona hujielewi mwanangu?
Sasa mama, unataka mimi nifanye nini? Kaka, alafu na umekaa tu hapo unaangalia shemeji yako mtarajiwa na kweli jamani.
Mimi nimekaa najaribu kusikiliza, labda pia mama atuambie huyu ambaye ni shemeji, tuseme shemeji mtarajiwa. Eti brother, una elimu gani?
Ah, mimi elimu ilinikataa. Nilikuwa napenda kusoma lakini ile elimu ilinikataa nikaishia darasa la 4.
Mama, mimi sioni kama kuna muuaji hapa.
Mwambie mdogo wako akusikie.
Yaani mdogo wangu sijui lini utakuwa. Sijui. Hamna mtu hapa.
Umeanza. Mbona hujaoa? Au hapo ulipo unacheka usoni kwamba wewe ni mme?
Sasa mama,
Leo hatuongei au tunaongea kwako wewe.
yeah, kweli.
Huyu kakako mwache, nitamalizana naye mimi.
Ndio.
Wewe hapo ulipo. Mwanangu, hutulii wewe. Vigodoro wewe. Rusharo wewe. Klabu wewe. Kutwa kucha ukae utatulia nyumbani, kazi kuzurura tu. Na unachokitafuta utakipata mpaka ukutoe lokomo siku moja ndio utatulia hapa nyumbani wewe.
Ah, mama ni bwana kila siku.
Nakwambia nitaletewa siku huna sikio, huna pua, huna meno.
Sasa maneno gani ya kuongea kama mzazi?
Na nishakwambia hii takataka yako. Baba, wakati unaingia ndani uliingia mlango upi?
Ah, Agnes, mambo gani haya? Mbona simuelewi? Mama yako kweli huyu?
Wewe mimi ndo mamake ndo mzaa. Uliingia, nimekuuliza swali, uliingia na mlango upi?
Mama, kwani huu mlango si ulijenga mwenyewe mlango?
Haya, tokea huo mlango.
Hamna noma.
Mama. Nimesema hivi, toka na mlango ulioingia.
Hamna mimi ngoja fresh, ngoja mimi nipite hivi. Mimi napita.
Hakuna muoaji hapa. Haya, pita mlango.
Hamna noma. Mimi ngoja nipite hivi.
Mama, sasa unafanya nini?
Eh, bwana kelele, hamna muoaji hapa.
Mimi naondoka bwana. Ah, mambo gani haya
Nenda.
Sasa basi mimi nasemaje?
Agnes? Mimi natembea mimi.
Huyu kama anaondoka mama na hii sitaolewa, nitakaa hapa hapa pekee hapa hapa afu nisikie makelele unaolewa
Ah.
Bora ukae hapa, manisha kushindwa kukulisha.
lini? Ndio nishasema.
Kaa bwana, usinisumbue.
Mimi ndo nishafu na huyo mwanao huyu.
Hebu usinipigie kelele. Usinipigie kelele, nenda. Na wewe, mama na dada yako vitu wanavyoniletea.
Mama.
Wewe ungekuwa umeoa, wewe ungekuwa na msimamo wa kumuelekeza mdogo wako mambo gani yanaendelea humu ndani. Nimeshachoka mnavyoniumiza kichwa changu mimi.
Sawa mama,
Ah.